Mkoa wa Mwanza kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 tulikuwa na wananchi takriban milioni 3,699,000. Lakini kwa kasi ya ukuaji au ongezeko la watu sasa hivi inawezekana tumefika milioni 4 na ni mkoa wa pili kwa idadi ya watu tukitoka Dar es Salaam. Kwa hiyo huduma hizi ni muhimu sana kwa wananchi walioko mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wote madaktari bingwa kwa kampeni inayofahamika madaktari bingwa wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwakaribisha katika mkoa wetu wa Mwanza ambapo mnakwenda kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi wenye matatizo mbalimbali ya kiafya, na huduma hizi zinakwenda kutolewa katika hospitali za halmashauri za wilaya zote zilizoko mkoani Mwanza. Huduma hizi zinatolewa kwa siku 5 kuanzia leo tarehe 17 hadi 21 mwezi Juni 2024. Kwa natoa shukrani kwa madaktari hawa ambao wapatao wako 45 kwa kila wilaya watakaotoa huduma isipokuwa wilaya ya Buchosa ambapo wameomba pia daktari mmoja aongezwe wa huduma ya macho. Kama tulivyosikia ni kwamba huduma zinazoenda kutolewa ni pamoja na magonjwa ya kina mama, watoto, usingizi na ganzi, magonjwa ya ndani na upasuaji. Lakini kwa halmashauri ya Buchosa na huduma ya macho. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na huduma hizi zinaenda kutolewa kwa gharama ya chini kabisa. Hizi ni huduma za kibingwa na gharama za kuona madaktari mabingwa huwa ni kubwa sana. Lakini huduma hii ambayo inaenda kutolewa kwa gharama ya chini kabisa.
Kwa majina ninaitwa Fidel Bimbo, ninafanya kazi na Wizara ya Afya, Idara ya Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto. Tumekuja Mwanza kwa ajili ya kampeni kubwa kabisa ya Mama Samia kampeni, ambayo lengo kubwa ni kutoa matibabu ya kibingwa na kufikia wale ambao hawawezi kufika kirahisi, kuwafikia mabingwa. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwafuata mahali walipo ili tuweze kuwahudumia badala ya kutufuata sisi tuliko ili tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo tumeamua kushuka katika level ya chini kabisa tuweze kukutana na mahitaji ya wananchi. Lengo letu kubwa hasa ni kukutana na mahitaji ya kitabibu ya wananchi ambao ni kwa level yao ni ngumu kufikia huduma za kibingwa. Kampeni hii tumelenga kufikia mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tumeshafika mikoa 20. Na tumekuwa tukitembea na madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, magonjwa ya ndani, magonjwa ya watoto, lakini pia wataalamu wa dawa ya usingizi na ganzi, pamoja na madaktari wa mikojo na madaktari wa upasuaji. Lakini kwa mkoa wa Mwanza tumeenda mbele zaidi, kuna mikoa ambayo ina changamoto ya macho, tumeongeza madaktari bingwa wa macho. Yote hii ni kufikia wale ambao hawawezi kufika juu. Na kampeni hii tumeona imekuwa na matokeo makubwa sana, kwa sababu tumeweza kuwahudumia wananchi. Kesi zile ngumu ambazo zilitakiwa zije kwenye hospitali za kanda, hospitali za mikoa, tumeweza kukutana nazo kule kule katika halmashauri zetu husika kwa gharama nafuu sana sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye ametuwezesha kufanikisha jambo hili, lakini kipekee kabisa nimshukuru waziri mwenye wizara yake ambaye amekuwa bega kwa bega akifanya kazi pamoja na sisi kwenye kampeni hii, lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wangu Dr. Ahmad Makuani ambaye mpaka sasa hivi anajua tuko mahali hapa na amekuwa mtu wa msaada mkubwa sana, kila dakika, kila wakati wote yuko pamoja na sisi.
Naitwa Dr. Pima Sebastian, mganga mkuu Mwanza Jiji. Sisi tuanze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha kampeni hii ya madaktari bingwa. Huduma za afya kila siku zinatolewa na huduma za kibingwa zinatolewa kwa ngazi ya hospitali za mikoa na za kanda. Lakini kwa namna ilivyotengenezwa kampeni hii inashuka kwenye Kwenye utoaji wa huduma ya afya ya msingi kule kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Na kwa hapa leo hii tutaenda hospitali ya wilaya. Hii inaleta tija kwa wananchi kwa sababu wananchi wengi ndio wanatumia huduma kule, lakini huduma watakazoenda kupata sasa sio huduma za kawaida, ni huduma za kibingwa.
Naitwa Dr. Charles Guya Mkombe, mganga mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Leo kwa furaha sana tumepokea madaktari bingwa 10 ambao wanaenda kutoa huduma katika hospitali yetu ya Bwisya pamoja na hospitali ya Nansio. Hospitali hizi ni hospitali katika wilaya ya Ukerewe, na kwa furaha sana na kwa namna pekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, kwa fursa hii ambayo ameifungua kwa wananchi wa Ukerewe. Kutokana na jiografia ya Ukerewe, kama tunavyofahamu, Ukerewe ni kisiwa na ina visiwa 38. Kati ya hivi visiwa 38, visiwa 20 vinakaliwa na watu permanently na visiwa vingine vinatembelewa na watu kutokana na shughuli za kiuchumi. Kutokana na ugumu wa mazingira, wananchi wengi ambao wanahitaji huduma za kibingwa hawapati huduma hizi kutokana na gharama kubwa za kufuata madaktari bingwa kwenye hospitali ya rufaa ya Bugando. Kwa kipindi hiki cha siku 5 itakuwa ni fursa kubwa kwa wananchi wa Ukerewe kupata huduma hizi za kibingwa na huduma zinawafata kule wanakoishi.
Hakika ni neema kwa wananchi ambao wengi walikuwa wanakosa hii huduma ya kibingwa katika hospitali zetu za halmashauri, japokuwa baadhi ya halmashauri zilikuwa na madaktari bingwa, lakini si katika kada zote, kama madaktari wa magonjwa ya ndani, magonjwa ya watoto na magonjwa ya upasuaji. Na kwa kufika kwa timu hii ambayo itatoa huduma kwa siku 5 katika halmashauri ya Misungwi na itatoa kwa gharama ndogo ambazo wananchi wengi hawazipati katika, wanazipata katika hospitali zetu za rufaa kama Bugando, Muhimbili. Lakini kwa kufika madaktari hao bingwa watapata, wananchi wengi watahudumiwa kwa gharama ndogo yenye unafuu, na hata wale wa msamaha kama watoto na wazee kuanzia miaka 60 watapata huduma bure za kibingwa.